ZumaridiNews TV.
Zumaridi aliyekupa nyota. Jipigie makofi, umependeza mtumishi wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe Zumaridi. Basi tunamshukuru Mungu wetu Zumaridi kwa neema ya pekee kabisa, watumishi wa Mungu ambao ametukirimia watumishi wake kuwepo tena siku ya leo kwenye ibada ya Jumapili. Niseme kwamba itakuwa ni ibada ya kwanza sasa mara baada ya kupokea nyota na kukamilishwa. Mungu ametuwezesha, ametukirimia neema. Tumekutana hapa hekaluni kuja kuliabudu jina lake. Amina, watumishi wa Mungu. Yaani kwa sasa tunaishi kama jinsi tulivyoumbwa kwa sasa. Kuna maana utayaona tu mambo yako yamenyoka, na sasa yameshaanza kunyoka kwa wengine. Wengine wameshaanza kuyaona majibu ya nyota, wameshaanza kuona tunu ya nyota, wengine milango imeanza kufunguka. Na wewe kama haijafunguka, na wewe ipo siku majira yaja itafunguka milango. Tunabarikiwa kama siku ya kuzaliwa, hatujazaliwa tarehe moja. Kwa akifikiwa mwenzako, na maana tambua na wewe siku yako yaja, na wewe utafutwa machozi na mfalme Zumaridi. Kwa na amani kabisa, mtumishi wa Mungu, usianze sasa kusema kwamba sasa tumepokea nyota, mbona maisha magumu? Hapana, toa huzuni kabisa, mtumishi wa Mungu. Haijalishi hauna 500 muda wote, na maana pochi inaweza ikajaa muda wote, usiozani. Haleluya. Kwanza kuniambia kwamba walionyoshewa mikono ndani ya kanisa walikuwa wanajua, sina walikuwa wanasali kama wewe. Kwa tambua kabisa kwamba wewe sasa hivi na maana ni mbarikiwa, ni mwana wa Mungu aliye hai, ni mwana wa Mungu aliye juu. Kwa jambo lolote linaweza likatokea kwenye maisha yako. Haleluya. Usitembee kwa huzuni tena, tembea kifua mbele. Yaani muda wote mtumishi wa Mungu ujiamini na uwe na imani ya kupitiliza, kwa sababu shetani alivyo mjinga anaweza akajaribu ili akuangalie utasema nini, akakutikisa. Sasa tumepokea nyota tu majuzi, ili tumetoka wapi? Hivyo ni vitisho vya shetani. Ni vitisho vya nani? Vya shetani, ili kuvuruga mtazamo wako wa baadaye. Haijalishi utaona nini, simama, ona baraka za Zumaridi, jiamini una nyota. Jiamini kabisa mtumishi wa Yesu kwamba umesha sheheni, umeshabarikiwa, umesha kubalika mbele za mbingu. Usijirudishe nyuma. Najua maisha haya mtumishi wa Mungu, najua tumekung'utwa mpaka tukakubali. Ndio maana na shetani anaweza akatumia hiyo njia kukuliza tena. Nitakushangaa, hakuna cha kulia, hakuna maombolezo. Ameyatoa maombolezo yote, ameyafanya kuwa mapya. Haleluya! Bwana yeye anasema yote.
Ameyafanya kuwa mapya, ya kale ameyaondoa. Hapatakuwa na maombolezo tena, hapatakuwa na kilio tena. Kuanzia sasa hivi wewe ni mbarikiwa, wewe ni Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Naleta mchezo huu. Songa mbele mwana wa Zumaridi, simama imara kabisa. Kwanza sasa akianza kukutisha, mwambie umeshindwa. Itakutikisa ili udondoshe nyota, hata kama hujauza, mwambie kwamba haya ni mapito, nina nyota, nitauza tu. Mimi nakwambia shetani mjinga, anaokota okota, akishindwa anaokota, anakaa kwa wazazi anashindwa, anakaa kwa mwanaume anashindwa, anakaa wapi? Wewe simama imara, utambue kwamba mimi ni mpya, mimi sasa ni mwanadamu. Mimi nakwambia, unadhani kwamba limekufa? Lipo, litajaribu, nakwambia lisikutishe. Mwamini babako amekupa nyota, amekutolea sura ya soko, wewe ni mwanadamu, utabarikiwa. Wewe hata kama hujauza, funga duka, mwambie mimi ni mbarikiwa. Mjinga sana huyu, halina aibu. Amekaa kwa wateja, mwambie wewe unajisumbua. Wewe angalizia matukio anayofanya Zumaridi. Alisema hapa mmepokea nyota, mtaona ishara. Tayari dalili ya ishara umeiona. Angalizia pale, angalizia hapo. Hakuna kupigana na mtu. Wapo wapiganaji. Tunaenda sasa watumishi wa Mungu. Tulia. Sio kwamba litatulia tu hivi. Tunza akikutikisa wapi, tunza nyota yako. Hayo ni mapito na ndio maana waga hayadumu. Tunza ulichopokea. Ukipita upepo, simama na Zumaridi. Kumbuka una nyota, kumbuka una sura ya Zumaridi, kumbuka una nguvu. Tunza kitu ulicho nacho. Shetani atatikisa na kwambia ashindwe, lakini ujisimamie. Ashindwe na wewe ujisimamie. Yaani akipita tambua kwamba huyu ni shetani, huyu ameanza huyu. Shikilia ulichopokea. Tumepokea kitu kikubwa mno. Amesema baba yetu, ili mtambue kwamba umepokea, mtaona ishara. Anateketeza mabaya hayo ya kukumbusha kwamba hapa usiachilie nyota yako. Barikiwe mtumishi, usiachilie nyota yako, ng'ang'ania, hiyo ni baraka yako. Shika kabisa mtumishi wa Mungu. Huu wakati sasa ni wa kutunza. Tumetoka wakati wa kujiandaa kupokea. Yaani sasa hivi ndipo inatakiwa kuwa makini zaidi. Sasa tunza sura yako ya Zumaridi, tunza nguvu, tunza nyota. Huu wakati ni wa kutunza. Ulijiepusha na mabaya wakati wa kupokea, na sasa jiepushe na mabaya wakati umepokea. Sio kwamba ujiachilie kwa sababu umemaliza kupokea. Na shetani waga anatufuatilia mara baada ya kupokea, maana tayari una kitu. Hata jambazi waga anasubiria upokee mshahara ndo anakuja kuvamia. Kama tarehe za mshahara zijafika, shetani hana mpango na wewe ndani ya majambazi. Atakuja kuchukua nini? Kigoda. Sasa shetani Tupokee. Sasa hivi ndipo ataanza kutufuatilia mno na kukumbusha neno hili. Sasa ni wakati wa kutunza. Atakujaribia pale ulipo. Tambua kwamba huu ni wakati wa shetani. Vinatafutwa vitu ambavyo nimepokea. Chunga hiyo, mtumishi wa Mungu, usichezee vitu hivyo. Na maana sasa ishara zinaonekana dabo dabo. Tunza ili ukaokoe, ili ukatende kazi. Tunza, tunza. Sio kwamba shetani amekufa. Haijalishi tumepewa kwa neema, ila shetani bado anavitaka. Na shetani hawezi akakaa ndani ya mbwa akavichukua, hamna. Atakaa ndani ya mwanadamu kama wewe. Uelewe. Hawezi akakaa ndani ya njiwa shetani akachukua vitu vyako. Atakaa kwa mtu kama wewe. Kwa wakati jichunge sana, mtumishi wa Mungu. Kila moja moja tumeshamaliza tumeshapokea, na kuna wengine wameshapata majibu ya nyota. Za mali yako, mtumishi wa Mungu, nakwambia utajaribiwa pale ulipo. Kama unakaa kazi, na maana tumika kazini ukijichunga sana. Kama una biashara, na maana yani angalia kwa makini, chochote kitakapoinuka tambua huyu ni shetani. Na tena kaa macho sasa, na usitetereke kwamba hapa na maana shetani anatafuta nyota. Hauchukui nyota hapa. Simama. Linda vitu vyako, mengine yote yatapita. Linda nyota, linda nguvu, kaokoe. Usiachie nguvu yako ikaenda kwa ajili ya mtoto. Ameenda kinyume, mtoto atabaki kwa mtoto. Zumaridi aliyemweka duniani anatambua alimweka duniani kwa kusudi lipi. Shika mali yako ya kiroho. Mtoto asikuchanganye, asikuchanganye, asikuchanganye. Chunga mali yako, chunga, nakwambia. Yaani kazini atainuka, kwenye biashara, kwa majirani, chunga, kwa mwanamke, kwa nani, chunga, nakwambia chunga. Sio kwamba tupatabaki tu shwari, hapana, hapana, nakwambia mtumishi. Linda, linda. Jirani akiinuka usiseme shetani. Tumia sasa busara. Tumia busara. Sio kwamba sasa unaosha vyombo huku unakung'uta maji, shetani bana, shetani. Utaendelea kuchochea moto. Atasema mimi unaniita shetani. Sasa ukubali sasa moto ukiwaka, maana anaweza akaja hata kukukanyaga. Je, utakubali kukanyagwa? Tumia hekima, sema huyu ni shetani ndani ya roho yako. Sio kwamba mwanaume ameinuka shetani amemkaba, halafu unasema kwamba huyu ni shetani. Unatamka kwa mwanaume, utatolewa pua, utapigwa ngumi ya puani, mtumishi, mpaka utatoka damu, sijui utahimili. Umepigwa ngumi ya puani, utanyamaza? Unacheza na shetani wa shetani, mjinga. Yaani atatisha, usitishike. Kishindo cha shetani kisikutishe. Simama imara, mwambie niliye naye ni mkuu sana, anatambua hili. Yatanyamaza tu, yaache yapite, mengine yaache yapite, ya kwenye ndoa yaache yapite, ya watoto waache wapite, Yenu kwa sababu ya mambo. Barikiwe mama pasta. Kwa biashara. Wewe umeomba tu change, nisaidie change hapa. Toa mbavu wako hapo, unaona change. Tayari mwaka ule shetani. Sasa usipokuwa na akili, unanitukana nini? Kukuomba tu change. Tayari. Wewe kutukana nyamaza. Kwani utakufa. Linda vitu vyako. Mimi nawaambieni watumishi wa Mungu, hapa tunajifunza kulinda. Linda vitu vyako. Na njia rahisi ambayo shetani ataitumia, lazima atakuja kujaribu, lazima atakuja kutisha. Shetani atakuja kutisha. Akikupigia kelele mwambie shetani umeisha wewe. Kumbuka matukio ya Zumaridi, shetani umeteketea. Umekosa pa kukaa, unatafuta pa kukaa. Kwangu ukai. Anatapatapa. Kwa sababu mawakala wako hawana nyota, atakutafuta, mfukuze. Na hilo ni waga, ni jambo ambalo ni gumu. Ni gumu. Nyamaza kimya. Kwa nimekupa hilo neno la kutunza mali ya kiroho, na mfalme Zumaridi akubariki sana. Tunapoenda kuabudu, kaabudu katika roho. Zumaridi ili atutembelee siku ya leo. Naomba tusimame tuabudu.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.